Nisijiru kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wito wa baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wanaomtaka Waziri wa Utumishi wa Umma Justin Muturi kujiuzulu na kuomba msamaha umezua mjadala miongoni mwa washirika wa aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua ambao wanadai kuwa wito huo hauna msingi. Muturi ambaye aliandamana na baadhi ya washirika wa Gachagua kwenye kikao na wanahabari Jumapili alisemekana kuwa na uhusiano wa karibu na Gachagua, huku mazungumzo yakiendelea kujumuisha chama chake cha DP katika mipango ya baadaye ya Gachagua. Mike Kaguongo na mengi zaidi.
Huenda muungano kati ya serikali ya Kenya Kwanza na waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi ukafanya iwe vigumu zaidi kwa baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza kujaribu kumuondoa ofisini baada ya kuchukua hatua dhidi ya utekaji nyara na kuikosoa serikali. Waziri huyo anakabiliwa na shinikizo la kujiuzulu. Juhudi na hisia za wabunge wa Kenya Kwanza hata hivyo zimepata majibu kinzani kutoka kwa wenzao wa bunge la kitaifa ambao sasa wanadai kuwa taifa halitasonga mbele hasa baada ya kuondolewa madarakani kwa Rigathi Gachagua.
Anybody who can remove JB Muturi from his position, courtesy of speaking out about something that is very pertinent on Kenyan matters, then that somebody is quite misled.
Mbunge wa Manyatta John Gitonga Mukunji aliyeandamana na JB Muturi Jumapili mchana anaimani kuwa kiongozi huyo amechukua njia sahihi kuzishutumu taasisi za serikali zinazohusika na visa vya utekaji nyara vinavyoendelea.
Anybody not speaking against abductions hate this country. They hate it. And they are either selfishly not speaking, or they are speaking the language of allowing this country to go down the drain.
Haya anasema yatajenga msingi wa kisiasa wa Mlima Kenya iwapo serikali itaamua kumtimua aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa ambaye alidinda kufanikisha mswada wowote wa kuondolewa madarakani dhidi ya naibu rais wa wakati huo William Ruto wakati wa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta.
It would be weird to find that the person who he avoided and tried by all means possible to avoid his impeachment is now the one that is coming after his neck for just a divergent opinion on matters handling our children.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, serikali ya Kenya Kwanza imejaa watu waoga ambao hawaungi mkono maamuzi mengi yanayofanywa katika ngazi ya juu, lakini badala yake Muturi alijitokeza na kusema imetosha.
And because everybody in government is acting dumb and deaf. When you ask the IG, he says sijui. When you ask the NIS, we don't know. So now maybe he was giving us a green, he was giving us a direction to say, I don't agree with them because this is what happened.
Viongozi hao wanasema kuondoka kwa Muturi afisini kutachafua mazingira zaidi kisiasa, hususan kwa sababu wanatoka Mlima Kenya Mashariki, eneo sawa na naibu rais Kithure Kindiki. Kulingana na Gitonga Mukunji, ikizingatiwa mapatano ya muungano wa Muturi na Kenya Kwanza, kumuondoa hakuwezi kuwa kazi rahisi.
We are watching keenly. We will not speak right now until we cross that bridge. Let's wait and see.
Alikuwa mmoja wa wale walikuwa muungano wa Kenya Kwanza, na mimi nimechaguliwa na tiketi ya Democratic Party. Ikawa hata kama alitamka, mi sioni haja ya Justin Muturi kuwekwa pressure aweze kuresign.
Muturi amechukua hatua ya kuvikosoa vitengo mbalimbali vya usalama baada ya mwanawe na Wakenya wengine kutekwa nyara hadharani bila maelezo yoyote. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.